Oh yes. Tunakutana tena katika channel yako pendwa, channel ya Mod Tz. Kama ni bado hujasubscribe, unaweza kusubscribe hapo chini ili upate habari mbalimbali za kimichezo hapa Tanzania. Ni ndelemo na vifijo kwa mashabiki wa Dar es Salaam Yanga Africa. Hii ni kutokana na zoezi zima la usajili ulivyopamba moto katika mitaa ya Jangwani hapo. Tukinukuu maneno ya viongozi wa Dar es Salaam Yanga Africa ambapo walisema kwamba usajili katika wachezaji wa ndani tayari umekamilika na sasa ni zamu ya wachezaji wa kimataifa. Kwa hiyo Dar es Salaam Yanga Africa itaendelea kushusha kitu baada ya kitu yani. Kwa hiyo ndugu mkereketo na mshabiki wa Dar es Salaam Yanga Africa, inabidi yani kile ikipinduka siku nyingine usogesogee katika uwanja wa ndege pale, uwanja wa Julius Kambarage Nyerere, ili kuwapokea wachezaji mbalimbali wanaoshushwa na GSM. Tunakumbuka siku chache tu za nyuma hapa wameshuka wachezaji wawili, yani mastaa wawili kutoka katika klabu ya AS Vita, ambapo walizima jiji la Dar es Salaam, yani mji ulizima kabisa. Na leo ameshuka striker mwingine ambaye anafahamika kwa jina la Michael Sarpong. Huyu ni kutoka katika klabu ya Rayon Sports ya nchini Rwanda hapo. Huyu ni kijana kabisa, ni kinda kabisa, amezaliwa mwaka 1996, ana miaka 24 hadi sasa hivi yani. Kwa hiyo Yanga wanakuambia wanasajili vijana na wanazilisha kabisa kwamba wameamua kusajili damu changa, yani damu changa. Huyu ni kijana, ni miaka 24 hadi sasa. Ametoka katika klabu ya Rayon Sports ya nchini Rwanda hapo, na ni raia wa Ghana, na tunajua kwamba Ghana huwa hawabahatishagi, yani akiwa striker na kuwa striker kweli, na amezilisha hilo kutokana na msimu wa mwaka 2018-19 aliibuka kuwa mchezaji bora katika ligi ya nchini Rwanda hapo, na ukilinganisha umri wake ni bado mdogo. Kwa hiyo kuchukua mchezaji bora nchini Rwanda hapo katika ligi ya nchini Rwanda hapo sio kitu cha mchezo mchezo. Kwa hiyo Dar es Salaam Yanga Africa naweza nikasema kwamba wameramba dume, kwa akipata muunganiko sahihi na wachezaji atakaowakuta klabuni hapo watatengeneza combination ambayo itawasumbua sana mabeki wengi. Ni mdogo lakini umbo lake huwa linaruhusu kucheza mpira wa aina nyingi, hata mpira wa bato, yani mpira wa fiziki anauweza kutokana na umbo lake yani. Kwa hiyo hata akikutana na mabeki wenye mpira wa fiziki anaweza kupambana nao. Yani sio forward ambaye ni lele mama, hapana. Huyu ni forward ambaye amekamilika kuitwa forward, yani amekamilika yani. Kwa hiyo Dar es Salaam Yanga Africa tuwapongeze kwa hili. Japo ukikompea hizi ligi, labda ligi ya nchini Rwanda na ligi ya Bongo, utakuta kuna utofauti. Kwa hiyo inawezekana kule hajakutana na competition, yani hajakutana na ushindani mkubwa sana. Kwa hiyo hapa anakuja katika ligi ambayo kusema kweli ligi ya Bongo sasa hivi ni ligi ambayo ina ushindani wa hali ya juu. Kwa hiyo asije akabweteka kwamba kule alikuwa star, alikuwa anaheshimika nini. Hapa akija Bongo inabidi aanze moja, yani aanze kutafuta namba yani. Yaani tumpe tahadhari kwamba aanze kutafuta namba tena upya yani. Hapa Bongo kuna ushindani wa hali ya juu, na isitoshe kwa Dar es Salaam Yanga Africa mwaka huu ameamua kubadilisha kikosi chao kabisa. Ni kwa hiyo kutakuwa na ushindani wa namba yani. Kila mtu atakuwa anatafuta namba yani upya yani. Kwa hiyo hakuna mwenye namba sasa hivi pale Dar es Salaam Yanga Africa. Kocha isitoshe kocha bado hajafika, kwa hiyo kocha naye atakuwa mgeni, kwa hiyo atatest yani kila position atakuwa na test yani mchezaji. Kwa hiyo utakuwa ni ushindani wa namba yani katika kikosi cha Dar es Salaam Yanga Africa, inatakiwa naye alijue hilo yani. Na ukiangalia kwa makini utagundua kwamba Dar es Salaam Yanga Africa wamejizatiti, wameamua kuleta ushindani mkubwa katika ligi yetu msimu huu. Unaangalia jinsi wanavyounda upya kikosi chao, maana wengi wachezaji wa Dar es Salaam Yanga Africa walikuwa wanacheza kwa mazoea, kwa hiyo sasa mazoea hamna tena yani. Sasa hivi itakuwa ni kugombania namba tu, yani kila mtu atakuwa anagombania namba tu. Kwa hiyo Dar es Salaam Yanga Africa tuwapongeze kwa hili yani, kwa usajili wao wanaofanya umeleta mageuzi makubwa sana. Hakuna aliyotarajia kwamba Dar es Salaam Yanga Africa watafanya usajili wa namna hii. Kwa hiyo tusubiri ligi ikianza hapo, na wanasema kwamba bado hawajamaliza yani wachezaji wa kimataifa. Kwa hiyo bado wachezaji wa kimataifa watamiminika tena. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, usikose kusubscribe ili uendelee kupata habari mbalimbali za kimichezo hapa Tanzania.